Mtihani mkubwa sana shehe wangu.
Sasa umesema unaitwa nani? Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Abdallah Jengo.
Wewe ni mwenyeji wa wapi hasa?
Mimi mwenyeji hapa barabara ya 8 ndo sana tunapatikana hapa kwa shughuli zangu.
Okay.
Lakini mwenyewe mimi naishi Chumbageni, lakini ni mzao wa Nguvumali Ikulu kule juu.
Wewe ni mtoto wa kimji.
Yani mimi kwanza mimi ni Alwatan zaidi unavyojua wewe.
Ah. Alwatan yani.
Ehe.
Sababu jina langu maarufu mimi naitwa Digala Jengo. Mimi ni Alwatan wa kisawasawa. Mimi naamini huwezi kutembea katikati ya mji hatua 20 ukasema wamejua Digala Jengo. Hata kuambia mimi nijue wewe ni mgeni ujue mjini. Ila tu najuta sana kuitwa mtoto wa kimjini.
Ah.
Mimi ni mtoto wa kimjini lakini najuta kwa sababu haya maneno ya mtoto wa kimjini hayana maana.
Eh.
Ukimwona mtu aforce kwamba anaitwa mtoto wa kimjini ujue huyo ni mshamba.
Ah, kwa nini?
Kwa sababu mtoto wa kimjini tafsiri zetu sisi hapa, mtoto wa kimjini ni mtu mzuri, ni maarufu kwamba huyu anajua kila jambo, kazaliwa hapa, tunaweza kumuuliza chochote yote akakuonyesha kwa jambo la aina yote akakuelekeza.
Eh. Ndio eh.